Ambao tunauona sisi ni katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu na alikuwa mbinguni na furaha yake yote, akizungukwa na malaika na kila kitu alichokuwa nacho kilikuwa cha heri kule mbinguni. Akajimimina, anatuambia Paulo Mtume, akaacha utukufu wote kule kule mbinguni, akashuka hapa duniani, si katika hali ya utukufu, bali katika hali ya unyonge. Alikuwa mnyonge kabisa, kuzaliwa kama mtumwa katika familia duni, kati ya kijiji kilichodharauliwa, anaishi kule, na maisha yake yalikuwa ya kimaskini. Alikuwa maskini wa kutupwa. Yeye alikuwa na utajiri wote kule mbinguni, akaishi maisha duni, akafa kifo cha kutisha cha ovyo kabisa, kusulubiwa msalabani. Kashfa kubwa hiyo. Mungu mwenye utukufu wote, ni upendo aliotoa kwetu sisi binadamu. Hayo tunayapata katika waraka wake Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8. Tunaosherehekea upendo huo wa Mungu Baba kwetu sisi binadamu tuliotenda dhambi, bado akatupenda na hivi akamtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu sisi kufanya fidia ya dhambi tulizotenda, makosa yale, ile adhabu akamtwisha mwanaye badala yetu sisi, sisi tupone, mwanawe aadhibiwe. Hayo tunayaona katika waraka wake Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 8 aya ya 32. Ile aya ni ya maana sana. Tunalinganisha upendo wa Mungu na upendo wa Ibrahimu alipompenda Mungu. Alimtoa mwanaye wa pekee Isaka kwenda kumua atoe sadaka kwa Mungu aliyempenda. Na kweli alipotaka kumua, Mungu akamwambia, sasa naona kweli unanipenda, usimdhuru mwanao. Hivi akuachilia yule Ibrahimu amue mwanaye, badala yake akamua mwanakondoo. Lakini kwa Yesu Kristo, Mungu Baba hakumwachia mwanaye, licha ya mwanaye kuomba, Baba, naomba nisife hivi. Baba, unanipenda, naomba nisife, lakini kama ni mapenzi yako niko tayari. Na pale pale akapewa kombe la damu, nenda kafe kifo kikatili, mimi baba yako na nakupenda sana, lakini sitakuachia. Hiyo ndio maana ya waraka kwa Warumi ile sura ya 8 aya ya 32. Hakumwachia mwanawe hadi kufa kifo cha kashfa. Tunaona upendo wa Mungu kwa Kristo mwenyewe anapokuwa tayari kujitolea kufa, si kwa ajili ya rafiki zake, lakini kwa ajili ya maadui. Yesu mwenyewe amesema, Hakuna upendo zaidi ya huu wa mmoja kutoa uhai wake kufa kwa ajili ya rafiki zake. Haya tunayasoma katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Lakini Paulo anasema Yesu Kristu licha kutamka hilo, kafanya jambo kubwa zaidi kuliko hilo. Hakufa kwa ajili ya marafiki, amekufa kwa ajili ya majambazi. Huo mfano wa ujambazi tunauona pale Pilato alipowauliza Wayahudi, mnamuona huyu Baraba, jambazi kubwa sana, sugu, huyu anatakiwa akasulubiwe. Sasa ni mtoe huyu au nimsulubishe Yesu? Mimi sioni kosa la Yesu, lakini unaonaje? Sasa mimi nataka kuwapeni zawadi ya Pasaka, nitoe huyu Baraba au nimtoe Yesu? Wayahudi wote wakatia kelele, umsulubishe Yesu, umwachie huru Baraba. Yesu anakwenda kufa badala ya Baraba, jambazi kuu, na jambazi kuu linaachiwa huru. Yule Baraba ni badala ya binadamu wote, wewe na mimi tuko Baraba hapo. Kama Yesu angekubali kufa, sisi tulikuwa wakufa, lakini Yesu kwa kwenda kufa tunakuwa huru, mabaraba tunakuwa huru, yaani dhambi zetu zitaondolewa tukitubu. Lakini kama hangekufa, hata kama tungetubu kiasi gani, tungebaki watu wa kufa. Hivi Paulo anamalizia akitamka katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5 aya ya 8, anasema tungalipo bado katika dhambi, Mungu Yesu akafa kwa ajili yetu tupate kuwa huru. Tunapata uhuru wetu kwa kifo cha Yesu na kuwa tena marafiki wa Mungu kutokana na kifo cha Yesu. Na hicho kinatufanya sisi tufurahi. Ndio hiyo inakuja Pasaka. Sasa tuko huru. Tunasherehekea upendo wa Mungu jinsi alivyotupenda akaweza kumtoa mwanawe afe ili sisi tupone. Hayo tunayasoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 21. Mungu Baba alimfanya mwanawe Yesu Kristo kuwa mdhambi. Maana yake alimfanya ajitwike dhambi zetu zote katika mwili wake, akatundikwa msalabani, kuteswa na kufa kutokana na dhambi zetu ili sisi tupone. Na ndio maana Yohane anatamka katika Injili yake sura ya 3 aya ya 16, Mungu alitupenda sisi hivi, ndio maana ya ulimwengu. Ulimwengu ni kwa sababu ya binadamu. Alitupenda sisi hivi mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili afe, na afe ili sisi tumwamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na kumwamini hivyo tupone, tuwe na Uzima wa milele, tusiye tukaangamia katika dhambi zetu. Ni kwa sababu ya kifo cha Yesu sisi tunapona na tunafurahia Pasaka. Tunasherehekea Pasaka, ushindi dhidi ya dhambi. Wewe ungefanya yoyote unayofanya, ungeweza kuishinda dhambi. Ungefunga unapotaka, ungefanya sala yoyote unayotaka, dhambi ingekuandama na ungeishinda. Lakini Yesu kwa kufa kwake ameiondoa dhambi ndani mwako. Maana Paulo mtume anatamka katika waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 10, anasema kwa kifo cha Kristo dhambi ambayo inaita kifo imeondolewa na kifo kinapata kifo. Ni kifo cha kifo. Kifo cha Yesu ni kifo cha dhambi. Dhambi sasa haina nguvu kwa binadamu baada ya Yesu kufa. Hayo anatamka Paulo mtume katika waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 10. Na ukisoma waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 55 hadi ya 57, tunasoma pale kifo cha dhambi kinadhihakiwa. Kifo sasa nguvu yako iko wapi? Nguvu yako ni dhambi. Dhambi imeondolewa kwa kifo cha Kristo, huna nguvu wewe. Kifo hakina nguvu kwako wewe binadamu. Wewe utakuwa mshindi na kuingia katika Pasaka bila dhambi kwa sababu ya kifo cha Kristo. Hivyo tunasherehekea ushindi ya kifo cha dhambi. Dhambi sasa haina nguvu kwa binadamu. Tunaweza kutubu, tukaondolewa, tukawa safi kwa sababu Yesu amekufa. Alichofia, amefia dhambi. Ndiyo maana Yohane mtume anatamka katika Injili yake sura ya kwanza aya ya 29. Naomba unapo na hii inatamkwa kila wakati wa misa. Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Anaondoa. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Maana yake ni kwamba wewe una heri kubwa sana kwamba dhambi sasa haina ushindi kwako. Wewe utakuwa mshindi dhidi ya dhambi kwa sababu imeondolewa na huyu mwana-kondoo wa Mungu. Tunasherehekea ushindi, na ushindi huo ndio maana Paulo anawatuliza wanaohuzunika kwenye kifo. Naomba wewe Mkristo usihuzunike wakati wa kifo kama mpagani asiye na matumaini, asiye na imani kwa Kristo. Wewe Mkristo, kumbuka kwa kifo cha Yesu dhambi imeondolewa na kukuletea utukufu wa ufufuko. Hivi ndio maana naomba uhuzunike kwa imani kwa Kristo, na huzuni yako itageuka kuwa furaha. Tunasherehekea ushindi wa kifo cha binadamu dhidi ya dhambi. Alafu pia tunasherehekea na kukumbushwa ukweli wa maisha yetu.
Maisha ya binadamu ni ya taabu. Ndugu yangu, maisha haya ni ya taabu sana, lakini ya taabu hii si ya bure. Naomba tukumbuke Yesu anatuambia, wewe Mkristo mfuasi wangu, usihangaike na taabu yako katika ulimwengu huu. Mimi huu ulimwengu nimeushinda kwa kifo chake msalabani. Hivi na wewe utashinda, utakuwa mshindi kwa sababu Kristo Bwana wako ameshinda, amekufa akafufuka. Huo ndio ushindi wake huo. Lakini na wewe usihangaike, kwa sababu Yohane Mtume anatamka katika Injili yake sura ya 16 aya ya 33, ulimwengu umeshindwa kwa Yesu Kristo, na yeyote anayemfuata Kristo atashinda. Hivi itabidi na wewe uwe tayari kuvumilia mateso hapa duniani, sababu Yesu akushinda kwa furaha, ameshinda kwa kupigana na mateso mpaka akafa. Na wewe usidhani utaachwa hivyo uingie katika utukufu bila kupigana, na utapigana mpaka siku yako ya kiyama, siku yako ya kufa. Hivi unakumbushwa utaratibu wa maisha ya kibinadamu yakoje? Yako hivi: tuna mpinzani katika maisha yetu, naomba utambue hilo. Mpinzani wetu ni dhambi. Wote tu wa dhambi, ndio mpinzani wetu, na dhambi inatukandamiza kila siku ili tubaki katika dhambi. Hiyo ni furaha ya dhambi. Ubaki katika dhambi, utakuwa nje ya utukufu. Lakini kama ukuipigana, ni adui wako. Lazima upigane kuachana na dhambi, na ukaachana utaweza kufaulu, kwa sababu Yesu ameishinda hiyo dhambi, ndio kifo. Hivi utakaopigana katika Kristo utashinda dhambi, na hii itakuwa heri yako, kwa sababu baada ya ushindi ndiyo utapata taji. Huwezi kupata taji kama hujashinda chochote. Kama ukienda shuleni unafaulu mitihani, ile unakuwa taji lako na kufaulu mitihani. Kama ukufaulu utapata taji, na usipopata taji utakuwa na furaha. Wewe ukishindwa mtihani una furaha? Huwezi kuwa na furaha kwa sababu umeshindwa. Lakini ukishinda unaanza kujitangaza, nimeshinda, watu nimepata 90, nimepata ngapi, si unafurahi, na hilo ndio taji lako. Sasa hiyo kwenda mbinguni ni furaha, furaha baada ya kushinda. Hivi ndugu yangu, kama uishindi dhambi, usitegemee mbingu. Mbingu ni taji la wale walioshinda dhambi. Hivi dhambi tunayo, tuishinde dhambi, tutaingia katika utukufu wa furaha na tutaingia mbinguni. Ndio Pasaka. Pasaka ni utukufu wa kuingia kwenye ushindi baada ya kupigana vita vikali na kuvishinda. Hivi ndugu yangu, vita unayo, wala uhitaji kuitafuta, unayo kila siku, kila mahali, popote ulipo, una vita dhidi ya dhambi. Pigana vema, ishinde hiyo, utapata taji la utukufu. Ndiyo maana Yakobo mtume katika waraka wake anatamka, naomba ukasome waraka wa Mtume Paulo kwa Wakristo wote sura ya kwanza aya ya 12. Ndugu yangu, utajaribiwa. Majaribu ndio vita hiyo. Ni baada ya kushinda hayo majaribu ndio Utapata taji la utukufu, ndio utaokoka. Nje ya hapo usitegemee kwenda mbinguni. Mbinguni hatuendi na dhambi, na dhambi lazima uishinde, na kuishinda lazima upigane. Hatuishindi vipi dhambi hata kidogo, itatugandamiza. Wewe ukipigana vema utashinda, ndio utapata taji la utukufu la kuingia mbinguni. Anatuambia Mtume Paulo na Mtume Yakobo. Hivi ndugu yangu, naomba uone maisha hayo ya mapigano ili hatimaye tuwe washindi na tuingie katika ufalme wa mbinguni. Nini la kufanya? La kufanya kubwa ni kutangaza ufufuko wa Yesu. Tunachotakiwa kutangaza habari njema ni ufufuko wa Yesu. Na ndio maana Yesu aliposema nendeni duniani kote mkatangaze habari njema, hii habari njema ni Yesu amefufuka. Mengine yote yanafuata, lakini la muhimu Yesu amefufuka. Hata mitume walipokuwa wanaanza, walianza Yesu amefufuka. Mfuateni Yesu aliyefufuka. Na ndio maana ukisoma Injili zote nne, maelezo kuhusu ufufuko ni ya kwanza, ingawa naanza kuandika na kuzaliwa kwake. Hii ilikuwa ya mwisho. Walianza amefufuka. Amefufuka, kuna alikufa? Ndiyo, alikufaje? Ndio naeleza hiyo. Alikufa, kuna alikuwa naishi? Ndiyo, wanaelezea maisha yake. Aliishi, kuna alizaliwa? Ndiyo, ndio wanaelezea kuzaliwa kwake mwisho. Lakini walianza amefufuka. Na ndio maana maelezo katika Biblia mengi sana, kwanza ya ufufuko, mateso yake, maisha. Wengine hata kumzungumzia kuzaliwa kwake hawazungumzii. Ukisoma Injili ya Marko hakuna kuzaliwa kwa Yesu. Ukisoma Injili ya Yohana hakuna kuzaliwa kwa Yesu. Inaelezwa hiyo katika Mathayo na hasa katika Luka, kwa sababu yule ya Luka alikwenda kupata habari zake yule Luka kwa Bikira Maria. Sasa akamueleza alipobeba. Lakini wengine wanaanza tu kabisa, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Huyu ni Marko. Wanaelezea tu kwamba alibatizwa, ana miaka 30 tayari. Hivi wanaelezea zaidi wote ufufuko wa Yesu, kuteswa kwake na maisha yake. Hivi kaeleze Yesu amefufuka, ndio msingi wa imani yetu. Maana Yesu kama kufufuliwa hatuna maana, hatujaokolewa, tuko dhambini. Ushindi wa dhambi ni ufufuko wa Yesu kutoka wafu. Hajafufuka, hatujaokolewa. Kafufuka, tumeokolewa. Dhambi sasa ina nguvu, kaishinda kwa ufufuko wake. Naomba tukaelezee hilo, lakini kuelezea huko si kinadharia. Tukaishi ufufuko wa Yesu, maana yake tukaishi bila dhambi, tuachane na dhambi. Tutakuwa marafiki zake kama tunaishi bila dhambi. Ni baada ya ufufuko wake anatuita Yesu sisi ni marafiki. Marafiki kwa sababu nimeondolea dhambi.
Hatuwezi kuwa marafiki wa Yesu na dhambi hata siku moja. Wewe kama una dhambi si rafiki wa Yesu. Ni rafiki wa Yesu bila dhambi, ndio natuita marafiki. Kabla yake tulikuwa maadui wa Yesu. Ametuondolea dhambi kwa kifo chake na kwa kufufuka akadhihirisha kwamba tuko huru. Sasa tuishi uhuru huo kwa kuachana na dhambi. Kama bado tuko kwenye dhambi, ndugu yangu, hatuko huru, hatujakombolewa na hatuwezi kufurahia maisha haya, kwa sababu bado tuko watumwa wa dhambi, watumwa wa Ibilisi, ambayo Yesu alitaka atuache huru. Tuwe tayari kuwa huru kwa kuachana na dhambi, na katika hivyo tukatangaze, jamani, tuwe huru, sababu wewe mwenyewe uko huru. Kama hauko huru, utatangazaje kuwa huru huo? Basi nawatakia wote toba ya kweli, maungamo thabiti, muwe huru ili Pasaka iwe kweli ya heri na ya furaha bila mwisho. Asanteni.